Leo hii tumekuwa na siku bora kabisa hapa katika viwanja vya Bunge, hasa tukiwajengea uwezo wajumbe wa kakasi ya Bunge, kamati ndogo za kihiari za kibunge katika masuala ya food safety, yani kwa maana kamati inajihusisha na masuala ya usalama wa chakula. Na kikubwa hawa wajumbe wanakwenda kuhakikisha kwamba wanaweka ajenda hii ya usalama wa chakula inakuwa ni ajenda muhimu katika kuboresha na kuimarisha sera, sheria na miongozo yetu. Kwa hivyo katika siku hizi mbili tumejikita hasa kuwajengea uwezo, kuwapa kwanza kufahamu nadharia nzima ya usalama wa chakula ni kitu gani, miundombinu ya katika nchi imekaaje, kwa maana institutional arrangement, practice katika nchi zingine ikoje, na baada ya hapo vile vile kuwapatia au kuongezea uwezo katika masuala ya advocacy na hasa kwenye eneo la kibiashara. Tunaamini kabisa kwamba zimekuwa siku bora sana na bila shaka ni kwamba tutapata matokeo mazuri sana katika siku za usoni.
Sisi kama caucus, naweza nikasema kwa niaba ya wabunge wenzangu, tumejifunza sana kuhusu swala la food safety, lakini pia tumepata uelewa mkubwa zaidi kwamba hili jambo tulilolianzisha ni kubwa, na tumedhamiria kuubeba mzigo huu na kujitahidi kuwa sehemu ya kuandika historia ya kuimarisha usalama wa chakula hapa nchini kwetu. Na kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Job Ndugai kwa kuridhia kwa kuanzishwa kwa caucus hii. Kikubwa ambacho tumeondoka nacho hapa kwa sasa ni kwamba sisi kama caucus tutakwenda kupitia upya sera, sheria na kanuni ambazo zinaratibu masuala mazima ya usalama wa chakula nchini, na hususan tutakwenda kuangalia kwa jicho la kipekee ile kuvunjwa kwa TFDA na lile jukumu la kudhibiti usalama wa chakula kupelekwa TBS. Tunakwenda kuangalia upya kama kufanya vile kumechangia kuimarisha usalama wa chakula au kama kunahitajika maboresho ili tuweze kuishauri serikali. Kati ya vitu ambavyo sekta binafsi ilikuwa inasema ni kwamba kuna regulators wengi, yani kuna taasisi nyingi za kudhibiti. Kwa hiyo walipendekeza kwamba baadhi ya taasisi au ya majukumu yapunguzwe ili mazingira ya biashara yaweze kuwa bora zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi nadhani pengine kuna haja ya kupitia upya, kwa sababu tunapoongelea jukumu lilokuwa TFDA kuliunganisha na TBS ni kana kwamba sasa TBS anafanya majukumu mawili ndani ya moja, ambayo na yenyewe inaweza ikapelekea changamoto. Lakini kama nilivyosema, ni jambo ambalo inabidi tujielimishe zaidi ili tuweze sisi kama caucus kuishauri serikali nini kifanyike kuhusu kuhakikisha kwamba tunakuwa na taasisi ambazo zinalinda usalama wa chakula. Na hiyo ni muhimu kwa njia mbili, kwa sababu lazima tulinde usalama wa chakula kwa ajili ya sisi wenyewe wa Tanzania kula, lakini vile vile ili mazao yetu yaweze kuuzwa nje ya nchi, lazima tuweze kukidhi viwango vile vya usalama wa chakula.
Tuna hofu ya kwamba Watanzania wenzetu, wapiga kura wetu hawako salama kutokana na chakula wanachokula sasa. Kwa hiyo tumeanzisha caucus hii purposely kwa ajili ya kuwalinda Watanzania wenzetu kwenye mambo mbalimbali, kwenye sheria tunazozitunga, kwenye sera tunazozisimamia, kwenye kuzisimamia serikali, kuhakikisha kwamba wanakula chakula kilicho bora, kilicho safi, na sisi kama sehemu ya viongozi tunalisimamia hilo kuhakikisha kwamba wako salama Watanzania wenzetu kwenye maisha yao ya kila siku ya leo na ya baadaye, kwa sababu chakula wanachokula leo au sisi tunachokula leo kitaathiri maisha yetu ya baadaye.